Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyako kabisa hii hapa vizuri ama vinavyohusiana na masuala ya biashara katika chaneli yako hii hapa ya Biashara Tips. Leo tungependa kuzungumzia njia 10 za kulitambua soko. Wewe unafikiria labda kuanzisha biashara yako mpya ama kupanua biashara yako ambayo tayari unayo katika soko jipya. Lakini hii kumbuka, lazima ulipie kiasi fulani cha utafiti. Ni lazima utafiti soko kwamba kwa sasa soko likoje, vitu gani ambavyo vitakusaidia ama njia zipi unatakiwa uzitumie wakati unatafiti soko ama tunasema una evaluate soko. Hizi hapa ndio njia 10 bora kabisa za kutumia ili kuweza kulitathmini na kulitambua soko likoje kwa sasa. Kitu cha kwanza hapa tunaongelea uharaka. Ni kwa kiasi gani watu wana uharaka na uhitaji wa bidhaa kwa muda husika. Hapo nasema uharaka ni kwamba watu wanahitaji kiasi gani kwa sasa. Cha pili hapa tunazungumzia ukubwa wa soko. Ni watu wangapi ambao wanaweza wakanunua kitu ambacho unataka kukiweka wewe. Tunazungumzia hapa ni idadi ya watu. Pia hapa tunazungumzia bei. Ni bei gani ya mwisho ambayo ama bei gani kubwa ambayo mtu anaweza akawa huru kuilipia kwa ajili ya kukidhi matatizo yake. Lakini kitu cha nne hapa tunazungumzia gharama za kupata wateja wapya. Ni namna gani basi unaweza ukapata wateja wapya, itachukua kiasi gani ama itagharimu kiasi gani? Hapa tunazungumzia ni pamoja na nguvu na pesa pia. Ni namna gani unaweza ukatumia nguvu na pesa kuweza kupata wateja wapya. Kitu cha tano hapa tunasema ni gharama za kusafirisha thamani. Hapa tunazungumzia ni kiasi gani kinaweza kikatumika kutengeneza na kufikisha thamani ambayo tayari umekishawaahidi wateja wako. Kitu kingine hapa tunazungumzia utofauti wa ofa. Ni kiasi gani kwamba ofa yako ambayo unaileta sokoni tayari itambua kwamba kuna watu wako. Ni ofa gani, ni utofauti gani ambao ofa yako inakuja nayo kwa ajili ya kushindana. Kitu kingine hapa tunakizungumzia, kitu cha saba hapa tunazungumzia ni spidi ya soko. Yaani ni kwa kiasi gani ama ni spidi gani ambayo unaweza ukatengeneza kitu na kukiuza, si ndio? Hapo tunasema speed to the market. Kitu kingine hapa tunazungumzia ni upfront investment. Ni kwa kiasi gani ambacho unaweza ukawekeza kabla ya kuuza. Yaani hapa tunazungumzia ni kiwango gani ambacho unaweza wewe ukawekeza kabla ya kuuza. Kitu kingine hapa tunazungumzia upsell potential, si ndio? Hapa ni kwamba tunazungumzia ni kwa namna gani basi unaweza ukashindana na watu ambavyo umewakuta sokoni. Hapa kwa namna gani bidhaa yako inaweza ikashindana na watu ambao tayari umewakuta sokoni. Basi hivyo ni vitu ama njia ambazo unaweza ukazitumia kulitathmini soko ama kufanya research ndogo ya soko ambalo umelikusudia wewe ili kuweza kuleta bidhaa yako. Asante, tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Asante. Karibu tena katika